Hivi msiposoma nyie Wayao mtafanya kazi gani? Ni kazi gani mnayo ambayo mnamudu kufanya bila kusoma? Si hamna. Kulima kwenyewe mnakolima ni kwa hivyo hivyo, si ndio? Sasa hivi wamekuja Wasukuma ndio wanalima sana huko. Nyie hamlimi. Kazi ya ulinzi hamuiwezi. Afadhali sisi kule kwetu tunaweza, unaweza nikaja nikakulinda umelala ndani. Si mnasikiaga akina Chacha akina Mwita wanapenda nini? Mambo ya
Sita.
kulinda linda wenzao wamelala ndani. Kwa hiyo nyie kazi yenu mnayoiweza mkiamua ni kusoma. Akili mnazo. Hao kwani unafikiri hao hapa waliopata 1 na 2 na nini si Wayawa? Naongelea kuhusu elimu kwa sababu najua umuhimu wa elimu. Lakini elimu pia sio kwamba ni mwalimu. Sehemu zingine tukienda tunaanza mzigo wote mwalimu. Watoto wakiwa na nidhamu mbovu mwalimu. Watoto wakiwa hawaendi shule kama afisa elimu alivyosema kwamba watoto wanaondoka nyumbani hawafiki shule. Kwa hiyo kuna mahala hapa katikati wanakwama. Wanakwama wanafanya nini? Hatujui. Mimi na wewe huwa hatupo. Inawezekana wanavuta bangi au inawezekana wanacheza zile nini yale mamichezo ya kurusha kwenye vishibo, sijui hela sijui nini. Inawezekana ndivyo wanavyovifanya. Muda ukifika anarudi nyumbani. Sasa anaporudi nyumbani, kwa sababu mzazi unaona hiyo sio kazi yako, hujawahi kumuuliza hata siku moja kwamba mwanangu, hebu naomba daftari lako la hesabu. Sisi maeneo mengine hata kama hujui kusoma unaomba daftari la hesabu, kwa sababu daftari la hesabu linapofanyiwa kazi lazima mwalimu anafanya nini? Anaweka tiki. Wewe hata kama hujui kusoma, si unaona tiki imewekwa pale, imewekwa amekosa au amepata. Kwa hiyo kwa utaratibu huo unaweza ukajua kwamba mwanangu anahudhuria shuleni kila siku au haendi shuleni. Kwa hiyo swala la elimu ni swala la pande tatu, na kila mtu ana umuhimu wake. Kuna mzazi, kuna mtoto mwenyewe, na huku mwisho kuna mwalimu. Mzazi ukijipanga vizuri, unakuwa unamfahamu mwanao hata kabla hajaanza shule, kwamba huyu mtoto wangu hata siku akienda shule jamani, lakini naona ni mzito, hataelewa. Hilo tatizo lingine. Huyu mwanangu nikimsimamia vizuri ana uelewa wa kutosha. Kwa hiyo kazi yako ni kumsimamia na kumtimizia mambo mengine ambayo yanamfanya yeye afanye nini? Afanye vizuri shule. Na mambo ya mwanafunzi anayesoma darasa la kwanza mpaka akamaliza form 6 sio mengi. Siku hizi serikali imetusaidia kwamba kuna baadhi ya vitu imetuondolea, hatulipi ada, tunabaki na mambo ya uniform na madaftari kama hapa. Ndio kazi yetu sisi wazazi. Lakini tunayo kazi ya zaidi ya kuwafuatilia hawa watoto jinsi wanavyokwenda. Mimi nimesoma miaka hiyo, nilikuwa nikirudi baba yangu ananiomba daftari, anaangalia. Baba yangu bahati nzuri alikuwa anajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo alikuwa anasoma, anaona nimeandika, ana nani, na alitutengeneza, tulikuwa kijijini lakini alitutengenezea sehemu ya kusoma. Na alipanga ratiba kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 2:30. Kule kijijini saa 2:30 unaambiwa ni kula lala. Hana taa ya chemli, lakini tulikuwa tunasoma kwa kitu kinaitwa zile zinazo utambi ule. Inaitwaje hii? Naam. Hiyo ndio tulikuwa na hakuwa na meza kama hii. Alichukua mabanzi ya mbao akayachimbia chini akagonga misumari. Tukawa tunakaa na vile viti vya mbao vile vya kienyeji, tunakaa kila mtu unasoma. Mimi na ndugu zangu. Nyie mnasoma hapo kwa sababu wakati mwingine unajua watoto, na sisi tulikuwa tunafika mahala mnaanza kucheza kucheka, yeye yuko na moto wake pale pembeni amekaa na anapata joto kwenye moto. Kwa hiyo ukicheka hapa anasikia, anakuuliza kwa nini unacheka.
Kwa nini unacheza? Kwa hiyo alikuwa yuko responsible na sisi. Na sisi tuliona umuhimu kwa sababu alikuwa anatutolea mfano kila tunapokaa ndani, anaeleza mambo ya watu waliosoma. Fulani alisoma yuko hivi. Na bahati nzuri kuna kaka yetu mmoja mkubwa ambaye alikuwa yeye amesoma, sema yuko Marekani, amepata wakati ule anapelekwa scholarship. Kwa hiyo kawa mfano mzuri na sisi tukawa tuna mtafika, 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 mtafika. Hivyo siku hizi wapo watu waliosoma ambao unaweza ukamwambia mwanao kwamba fulani amesoma. Kaimu mkurugenzi hapa ametuambia yule jaji kiongozi. Jaji kiongozi mimi nilikuwa sijui kwamba ni mtu wa hapa, kumbe ni mtu wa hapa, lakini hamfahamu. Wapo wengi hao tunaosema. Mkurugenzi hapa anawafahamu wengi, huwa ananitajia. Unaweza, ile ni encouragement kwa mtoto na kumfanya apate, na ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia kumfanya mwanao akasoma. Lakini kwanza lazima wewe utamani kuwa na mtoto aliyesoma. Huwa natoa mfano kwamba Tanzania yetu hii tulionayo leo, unaweza ukawa wewe ni mtu uko maskini sana, maskini sana, ukamsomesha mtoto wako akafanikiwa kidogo, akaenda akaja akafikia mpaka akawa hata rais, akawa mkuu wa majeshi, akawa mkuu wa polisi, akawa mkuu wa nini, kazi zote unazozijua. Hiyo nafasi ipo. Kuna nchi zingine hiyo nafasi haipo. Wanajua kwamba unapopewa nafasi lazima utokane na ukoo fulani ambao tayari wao ni matajiri walishasoma, au utokane na kabila fulani. Si mnafahamu hivyo? Lakini hapo unaweza ukawa Masai, unaweza ukawa Myao, umetoka Mbesa huko, unaweza ukawa Mngoni, umetoka Matemanga huko, si wapi. Hakuna naye kuuliza wewe kabila gani. Ni juhudi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo haya mambo yapo sasa hivi, tunaelezwa, tunaona kama mchezo, lakini kuja kufikia wewe umekuwa mzee sasa, unawapa usia wajukuu zako, yawezekana hizo nafasi hazitakuwepo. Kwa hiyo mko kwenye nafasi ya kuzitumia hizo chances zilizopo. Niwahimize sana wazazi wenzangu, mtamani kuwa na watoto waliosoma, mtamani kuwa na kizazi au familia au ukoo wa watu waliosoma. Ukisha tamani utapata namna ya kusomesha. Na kama alivyosema Dasi hapo, umemsikia. Sisi hapa tuliokaa hapa tumekaa kwa sababu hakuna mjinga hapa. Kuna mjinga hapa? Hakuna aliyekuwa anakwenda shule anakata suruali kwenye katikati ya ugoko, hamna hapa. Kwa hiyo ili uje huku lazima uende shule kama ambavyo tunawaandaa watoto wetu waende. Lakini tumeelezwa hapa, hata Dasi kasema kwamba sisi Watanzania wote tuna historia, hakuna aliyetoka kwenye ukoo wa hivyo wa kitajiri. Nani? Mmemsikia hapa kijana wenu huyu Dasi mwenyewe kasema. Mimi mwenyewe nikianza kuhadisia ndio usiseme, kwa sababu hata huyo ndugu yetu aliyekuwepo huko Marekani wakati mimi namaliza darasa la 7 alifariki. Kwa hiyo tukawa ndio zero. Lakini kwa sababu nilikuwa na dhamira, tulikuwa na hiyo imeshatuingia, na mimi nilikuwa natamani naweza kusoma. Kwa sababu mimi lengo langu ilikuwa ni kusoma, nimalize, niende kozi ya ualimu. Nilikuwa napenda kuwa mwalimu. Nisome niwe mwalimu, alafu na watoto wangu niwasimamie. Watoto wangu nilikuwa nasema nikipata watoto waje wasome sana, wasiwe walimu kama mimi. Lakini ya Mungu mengi, sikuwa hata mwalimu, nikapitia utaratibu mwingine. Kwa hiyo ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa na dhamira, lakini na mzazi wangu pamoja na umaskini aliokuwa nao, na yeye alikuwa na dhamira, anatamani kuwa na watoto waliosoma. Sasa hizo zote ni kati ya mzazi na mtoto. Mwalimu hapo hajaingia. Mwalimu yeye kazi yake ni kutimiza wajibu wake, kuja darasani akakufundisha 1 ongeza 1 ni 10. Si ndio?
Au moja ongeza moja ni kinyume na hapo. Ndio kazi ya mwalimu. Haya mambo mengine kumjenga mtoto ni wewe mzazi na mtoto wako. Yanapokuja sasa kwenye mafanikio, msikilizie. Mtoto amesoma, amekwenda huko, au amesoma baadaye akaenda akafanya biashara, fanya biashara mkubwa, mnufaika wa kwanza ni yeye mwenyewe. Kwani nyie wanangu, nyie watoto wetu, hivi huwa mkai hata mkaona pale magari mazuri mkatamani kwamba na mimi siku moja niendeshe gari kama hili? Basi potelea mbali useme hata la serikali kama hili ambalo DC anaendeshwa humo ulipende, kwamba na mimi nisome nije niwe DC niendeshwe humo. Yaani mnaona tu mambo yako level, si ndio? Mambo yako level, eh? Mnadanganyana Gen Z. Utakula huo Gen Z wako, ngoja tu mambo ya dunia yanakusubiri. Mambo magumu yanakusubiri huko mbeleni. Kwa hiyo pambaneni. Kuna mambo mengine unaweza ukayafanya sasa hivi yakakuathiri maisha yako yote. Kwa mfano, huyu kijana niliyemuita hapa, huyu aliyekata suruali nusu miguu, ikatokea anakuja sehemu ambayo mimi na nani, mimi ndio natoa maamuzi kwamba ajiriwe. Unafikiri mimi nitamkubali yule kwa hali ya kawaida? Hata kama angekuwa amepata A siwezi. Lakini tokee wamekuja wale mabinti wale tulio nani pale, walikuwa wamevaa vizuri, wanajiheshimu. Hata kama hajafikia kule, unasema jamani, lakini huyu mtoto wetu huyu mimi namfahamu ni mzuri, yuko ana tabia njema, hebu tuangalie namna ya kumsaidia. Kwa hiyo kuna mambo mengine vijana wetu mnaweza mkawa mnayafanya sasa hivi, mnadhani kwamba ni poa tu, hayana shida haya, lakini yanakuathiri mpaka maisha yako yote. Mnapokuwa na tabia hizi ambazo haziendani na maadili yetu. Kwa hiyo mjitathmini, mwende mkae mfikirie sana na wazazi wenu. Mimi ninavyojua hapa hawa wote mna hiyo shule tunaosema kwamba ina mambo ya ovyo, Mataka, hiyo shule ya Mataka hakuna mtoto wa tajiri pale, wote watoto wa wakulima wenzangu tu hapa. Hakuna mtoto wa kusema kwamba sisi kwetu matajiri, hamna, wote maskini. Kipindupindu kikija kwenu hawana choo, si ndio? Sababu tuambizane ukweli, inawezekana mnadanganyana, mkija kule mna oh sijui nini na nini, hamna kitu. Utakuja kupata akili siku shule imeisha, unarudi kwenu, unaenda unakuta hamna chai, unapiga pasi ndefu mpaka jioni. Ndio utajua dunia ilivyo. Da shule huku umepata zero. Unaambiwa nenda kafanye kibarua upate hela ya kula huko huko. Kibarua upati, unaenda wapi? Kwa hiyo tujiangalie sana. Haya ni maisha yenu tunayowaelekeza. Ukimfanikiwa hutaniona mimi, hutamuona mkurugenzi wa nani wa KEF anakuja kuambia umsaidie. Hutamuona mkurugenzi wa halmashauri. Wakati mwingine hata wazazi huwezi kuwasaidia. Unaenda unaishi Dar es Salaam, Sinza, unaishi Oysterbay, kwenye unatanua, unakula maisha mazuri kule, unakula bata, baba yako yeye anapigwa jua huku, lakini anakuwa amekuhangaikia yeye. Kwa hiyo manufaa ni kwako wewe mwenyewe. Msituone tunapiga kelele hapa mkafikiri tuna ubia wowote kwenye mafanikio yenu. Hakuna mtu mwenye ubia kwenye mafanikio yenu. Mafanikio ni ya kwako wewe mwenyewe. Hasa wale vijana wangu wa kiume, huwa hata wa kike. Hata wa kike. Leo nawaambia, ukisoma vizuri na thamani yako inaongezeka. Thamani ya maisha hapa duniani kwa Mungu tuko safi.
Hapa duniani, maisha hapa duniani. Ukitaka upate mume bora, lazima uwe umesoma vizuri, unaeleweka. Ukitaka upate mke mzuri, uwe na familia nzuri, uwe umesoma vizuri, watu hata unaweza ukapata binti wa maana akasema huyu. Lakini umevaa sijui don't touch my socks, unategemea nani? Mzazi wa nani? Hata huyo binti atakutaka wa nini wewe? Kwa hiyo inawezekana haya naowaambia hata wazazi wenu hawajawahi kuambia, si ndio? Hamjui. Na wakati mwingine hamjawahi kutoka hata hapa Tunduru mkaenda nje ya Tunduru mkaona maisha yalivyo. Sasa unaweza ukajidanganya kwa sababu umetoka mtaa wa kule chini unasoma Mataka Sekondari, ukaona haya maisha yaliyopo Tunduru ndio yaliyopo Dar es Salaam, ndio yaliyopo Nairobi, hapa nimeshamaliza, ndio yaliyopo London, ndio yaliyopo New York, nimeshamaliza. Siku ukitoka ukaenda sehemu zingine, oh, utasema, utajuta. Utagundua kwamba you have been wasting your time kwa mambo ya kijinga. Na you will never recall back the time you have lost. Hutaiita hiyo rudi. Oh, unafika mahala unatamani kwamba ningerudi nikawa kijana. Waulize hawa wazazi wenzangu, kuna wakati huo unafika tunatamani kwamba muda ungerudi tukarudi kuwa watoto, si ndio? Tungefanya wonders, si ndio? Tungefanya maajabu. Lakini haurudi ng'o. Ndio maana tunapokuwa kama mimi nimesimama hapa, mishipa inanitoka, naongea mishipa imesimama, ili niwaambie muelewe dunia. Yule aliyepata division 1 ya point 7 yuko wapi? Wa 9 yuko? Yule wa 7. Aliyepata single digit mwingine? Hao wawili. Yule Yanga ulipata point ngapi? Ngapi?
Point 7.
Point 7. Hesabu ulipata ngapi?
A.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Muwe Sekondari.
Nani?
Muwesi.
Muwesi. Shule ya Kato. Physics ulipata B, C.
C. C.
Biology, kemia.
A. A.
Hebu geuka hivi wakuone wale wanaocheza mle. Nyumbani kwenu ni wapi?
Mwangaza.
Wapi?
Mwangaza.
Mwangaza. Mzazi wako yuko hapa?
Hapana,
Hajaja. Baba yako ni anafanya shughuli gani?
mkulima.
Kulima.
Ndio.
Na mama?
Mkulima.
Kulima. Usikae. Wewe?
Nilipata 1 ya pointi 9.
Point 9. Ulikuwa unasoma shule gani?
Buma Sekondari.
Iko hapa hapa Tunduru.
A.
Hesabu ulipata?
A.
Physics, kemia, biology, pata B.
C. A. Nilipata B.
Geography.
A.
Na wewe geography?
A.
Haya. Baba yako anafanya kazi gani?
Mkulima.
Kulima.
A.
Mama?
Naye mkulima.
Wazazi wako wote wapo?
A.
Wapo. Na wewe wazazi wote wapo?
Ndio.
Aliyepata point 11 wala msikae. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aliyepata division 2. Division 2. Mmeona? Nyie mnaoruka ruka huko mmeona? Hamna division 3 hapa. Nao wote ni wa Tunduru hapa.
It is possible kwamba tukiwa na shule yenye vipaji maalum inawezekana hapa Tunduru. Lakini na nyie mtamani sasa. Kuna wakati nasoma form 3 au 4, tulikuwa tukipewa ruhusa ya kwenda mjini, tunapita sehemu mbalimbali. Sasa tulikuwa na rafiki yangu mmoja anatokea Bukoba. Tulikuwa tukifika